Okay. Jina langu naitwa Wakili Ostar Kimligo, ni mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za jamii Legal and Social Assistance Center tuliopo Musoma. Kwa ujumla, katika siku hii ya leo tunaungana na mashirika 9 yaliyopo mkoani Mara ambayo ni Legal and Social Assistance Center, Community Care Trust, Victoria Fishers Foundation, Victoria Fishing and Farming Organization, Mugumu Nyumba Salama, Association for Termination of Female Genital Mutilation, Women in Development and Gender, Watoto Wapinge Ukimwi, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania Diocese mkoani Mara, kulaani kitendo cha ukatili kilichofanywa kwa mwanamke Veronica katika eneo la Musoma, jambo ambalo ni kinyume na sheria na ni kinyume na katiba zetu, kinyume na matamko mbalimbali ya haki za binadamu. Sisi kama wadau, kwa sauti moja tunapinga vikali kitendo hiki kwa sababu ni kitendo kisichokubalika ndani ya jamii, lakini pia ni kitendo kinachokiuka taratibu na sheria. Hii ni kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha miezi 3 iliyopita tunaona tuna takwimu mbalimbali zinazoonyesha ukatili ambao unafanywa kwa makundi mbalimbali na ukatili wa namna mbalimbali. Kama vile ukiangalia kipigo kwa wanawake katika miezi mitatu iliyopita, kuna matukio ambayo tunayo hapa ofisini kwetu yasiyopungua 132. Lakini pia ukiangalia ubakaji na vitendo vya kibakaji ambavyo wanawake wanafanyiwa au wasichana na wanafanyiwa ni matukio yasiyopungua karibu 22. Lakini pia ukatili kwa watoto, ukatili wa namna mbalimbali ni matukio yasiyopungua 92, 93. Haya yote ukiyaangalia kwa ujumla wake unaona yanakiuka taratibu za kisheria. Na kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa tukizungumza kwenye katiba yetu ya mwaka 1977, imeainisha katika kifungu kile cha katika ibara ile ya 13 inaainisha juu ya namna ya kutotweza, namna ya kutoadhibu, namna ya kutopiga au kufanya aina yote ile ya ukatili ambao kimsingi unaondoa utu wa binadamu. Lakini tukiacha hiyo, wanawake hawa tunalo tamko la au tunasema mikataba ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na haki za wanawake wa mwaka 1979 unaainisha mambo mbalimbali ambayo hayatakiwi kufanywa kwa hawa kina mama. Kitendo kilichofanywa na baba huyu Raymond Thomas kwa huyu mwanamke ambaye ni mjamzito ni ukiukaji wa haki za binadamu. Sisi kama wadau kwa pamoja tunaungana kukilaani, kukikemea na kuiasa jamii kuchukua hatua pale vitendo hivi vinapotokea, lakini vile vile tunaiasa jamii kufahamu na kujua haki hizi za binadamu pamoja na kutofumbia macho pale matukio haya yanapotokea. Na zaidi sana, inapotokea mmoja amefanya kitendo hiki, watoe taarifa kama kamati hizi za Rukuba zilivyojishughulisha kutoa taarifa. Hii inakuwa ni fundisho kwa jamii na inakuwa jamii haiwezi kurudia kufanya vitendo hivyo kwa sababu kila mmoja atakuwa amejifunza. Lakini pia sheria inapochukua mkondo wake, ni vyema vyombo vile vya kisheria kushughulikia matukio hayo kwa wakati kama walivyofanya sasa, na jamii kutoa ushahidi pale inapotokea kwamba sasa wanahitajika kutoa ushahidi, wajitokeze kwa wingi ili watenda maovu waweze kuchukuliwa hatua za kisheria mara moja, kuliko kuzembea na kufanya mijadala ya kindugu na kufanya reconciliation au mapatano katika kesi hizi za jinai, kwa sababu ukatili wa kijinsia ni kesi ya jinai ambazo kisheria hatuwezi kupatana wakati mtu ameshaathirika tayari. Kwa hiyo tutoe wito kwa jamii kujitokeza kutoa ushahidi, lakini pia jamii kuhamasika kukemea vitendo hivyo katika ngazi zao hizo za vijiji, hizo za kata na za mitaa, kuliko kusubiri mtu mwingine aje akemee pale, badala ya wao wenyewe waliopo pale kukemea na kusimama.
Wetu wa Mara. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2017 katika kisiwa cha Rukuba ambako tunafanya shughuli mbalimbali za kupambana na ukatili wa kijinsia katika maeneo ya uvuvi, tunakotekeleza mradi unaoitwa mradi wa kupambana na ukatili wa kijinsia katika maeneo ya uvuvi, tukishirikiana mashirika matatu ambayo ni Victoria Fishers Foundation, Community Care Trust pamoja na Legal and Social Assistance Center. Tulizijengea uwezo kamati mbalimbali za kijamii kwa ajili ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Tulizijengea uwezo wa mafunzo juu ya kutambua na kushughulikia aina mbalimbali za ukatili zinazotokea katika maeneo ya uvuvi. Baada ya kuzijengea kamati hizi uwezo, Bahati nzuri zikapata uwezo wa kupambana na aina mbalimbali za ukatili katika jamii. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2016 tulipata taarifa kutoka kwa moja ya kamati zetu tulizoziunda kutoka katika kisiwa cha Rukuba kwamba kuna ukatili wa kutisha aliofanyiwa mama mmoja anayejulikana kwa jina la Veronica Raymond, mkazi wa kisiwa cha Rukuba, ambaye alifanyiwa ukatili wa kupigwa na mume wake. Mama huyu alikuwa mjamzito mwenye ujauzito unaokadiriwa kuwa miezi 8. Mume wake alikuwa ameenda kunywa pombe, lakini aliporudi usiku akataka kufunguliwa na mke wake ambaye ni mjamzito. Aligonga mlango kwa mara ya kwanza. Sasa kwa sababu ya ule ujauzito, mama alijivuta taratibu kwa ajili ya kwenda kumfungulia mume wake. Akiwa karibu na ule mlango, mume baada ya kuona mke wake anachelewa kufungua mlango, aliamua kusukuma ule mlango kwa nguvu, kwa teke. Mlango ulipobomoka ulimgonga yule mama tumboni na yule mama akadondoka chini. Alipotaka kuinuka ili aweze sasa kumkaribisha mume wake, mume akawa ameshaingia kwa vile mlango umebomoka, akampiga mateke ya kutosha tumboni. Yule mama akazimia. Alipozimia, bahati nzuri jamii iliyokuwa inazunguka nyumba ile wakapata hizo kurupushani zilizokuwa zikiendelea. Waliposogea wakakutana na hilo tukio. Na bahati nzuri miongoni mwa wakazi wa lile eneo walikuwa ni wajumbe wa zile kamati za haki za binadamu ambazo tumeziunda katika vile visiwa vya wavuvi. Walipoona tukio hilo walichukua hatua mara moja ya kumsaidia yule mama. Waliita uongozi wa kitongoji ukafika katika eneo la tukio na kumkamata mtuhumiwa aliyetenda tukio, maana alikuwa katika harakati za kutoroka baada ya kuona yule mama amezimia na hawezi kuamka tena. Baada ya hapo, kulipokucha alfajiri, walikodi boti wakamleta moja kwa moja katika hospitali ya rufaa, na huyu mama amelazwa katika hospitali ya mkoa ya hapa Mara, anaendelea na matibabu, na mtuhumiwa ameshakabidhiwa kituo cha polisi kwa ajili ya hatua mbalimbali za ukiukwaji wa haki za binadamu.
Kwa kweli sisi kama taasisi za dini kwanza tunalaani sana matukio mbalimbali yanayofanywa na binadamu walioumbwa na Mungu kwa kufanyiana ukatili. Na katika mkoa wa Mara kwa kweli ni sehemu mbalimbali ambazo tunasikia na tunaona matukio haya yakifanyika. Lakini kama kanisa tuna taratibu tumeweka kutoa elimu kwa raia, kwa makundi mbalimbali katika kata na katika wilaya, katika mkoa mzima. Kwa kweli tunajitahidi kutoa elimu kwa watu ambayo mimi naamini na kanisa linaamini kwamba watu wakielimika kidini, wakielimika kielimu ya kawaida, ukatili huu unaweza kupungua kwa kiwango kikubwa. Na pia kwa hili tukio ambalo limetokea huko Rukuba, makanisa, taasisi za dini tunalaani kitendo hicho na tunaendelea kuomba serikali, waandishi wa habari, taasisi zingine ambazo si za makanisa, tuungane ili kuleta sauti moja ambayo itakuwa elimu tosha kwa mkoa wa Mara ili ukatili ama upungue ama uishe kabisa. Naamini kwamba tukishirikiana serikali, waandishi wa habari, makanisa na taasisi zingine ambazo si za dini, kwa kauli moja, kwanza kutoa elimu, pili kulaani mambo haya, naamini kwamba ukatili kwa mkoa wa Mara ama utaisha ama utapungua.
Nikaanguka tena chini, alafu akarusha ngumi tena hapa na hapa, nikakosa balance ya kuongea hata ya kutembea, nikaharisha mlangoni. Hapo sasa kidogo nikalala pale saa nzima, nikaamka kidogo kidogo na magoti, nikaenda nikaamsha mama mmoja hapo, Akamwambia nenda uniitie watu waje. Akaniitia baba mmoja anaitwa Kitaunditi. Akaja pale, akanikuta niko hoi, siongei sasa. Akaenda akamuita yule mume, wakambembeleza eti aje anipeleke hospitalini, akagoma. Akasema eti nitampiga tena. Kaanza tena anataka tena anirushe tena teke tena tumboni. Wale watu wakamuona sasa tena sasa wakampiga, wakamshika. Kitongoji akasema eti bora mshike huyo mpeleke ndani. Akanileta sasa hapa. Hapa nilikuja nilikuwa siongei wala nilikuwa sijui eti niko wapi.